Isaya 22:22 anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi. Now Isaya aliona ufunguo mmoja kwenye mabega ya Yesu. Soma vizuri Biblia yako. Isaya alikuwa anaona ufunguo mmoja tu kwenye nini? Kwenye mabega ya mfalme Yesu. Na ndio maana ameandika na ufunguo wa nyumba ya Daudi mmoja, one key, utakuwa mabegani mwake. Lolote atakalo, ufunguo mmoja. Lakini mwenyewe anayeitwa funguo, Kristo Yesu alipokuja, yeye akazipropagate zile funguo, sio mmoja tena. Nataka mtu aelewe kitu kimoja hapa, sio mmoja tena. Isaya alikuwa anaona ufunguo mmoja ukiwa mabegani mwa Kristo Yesu kwa ajili ya kufungua lolote ambalo litakuwa limefungwa. The key, one key. And then Yesu Mwokozi yeye anakuja katika Mathayo 16, 18, 19 anasema ni nami nitawapa ninyi funguo, meaning keys, sio ufunguo mmoja. Na kwa nini Yesu anatumia nita? Kwa sababu bado alikuwa hajawakabidhi wakina Petro. Amewakabidhi wakati gani? Wakati wa kifo cha msalaba, kufa na kufufuka. The keys were granted. Funguo zilikuwa zimeruhusiwa, sio funguo moja. Na usikiliza, Yesu ametukabidhi funguo, not one, sio mmoja. Praise God. Jina la Bwana libarikiwe. Amezipropagate, amezizalisha. Funguo zimekuwa nyingi nyingi. Haleluya. Na ndio maana utasimama mbele ya mlango wa kazi iliyofungwa, kazi inaachia, kwa sababu ufunguo wa kazi uko ndani yako. Utasimama mbele ya ndoa iliyoshindikana, and then ndoa itaachia. Kwa sababu gani? Kwa sababu funguo wa ndoa uko ndani yako. Every key unayoitaka iko ndani yako. Yesu amespropagate, chambua chambua. So umetembea na bunda, umepata master key. Praise God. Jina la Bwana libarikiwe. So ninapokuelezea hizi habari, unajua lengo la somo la leo ni kupata mtu mmoja ambaye anakwenda kuambia watu, njooni muone aliyeniambia habari za nyumbani mwangu. Lengo ni kupata Msamaria mmoja ambaye yuko tayari kupeleka na kuambia watu, twende mkaone mahali maisha yangu yamepata mgeuko. Twende mkaone mahali ambapo Bwana ameachilia neno la kweli. Wakati mama Msamaria anajadiliana na Yesu, kuna mji, watu mjini wanaangamia, hawajui wafanye kitu gani. Wanasubiri mama mmoja tu awapashe habari na mji wote uelekee huko. Nisikie mtu mmoja aseme amen. Nisikie mtu mmoja aseme amen. Unajua mwezi huu Mungu atakuaminia wewe nafsi. Praise God. Kuna mtu amesubiri tu mwambie twende, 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 twende. Na akifika hapa atakuja akiwa na kitu kinaitwa njoo uone, njoo uone. Akibakia hapa kwa siku mbili, kama hawa walibaki na Yesu siku mbili, nini kilichofuata baadaye? Wakamwambia sasa tunaamini.